Jina langu ni Muhidini Muro, ni katibu msaidizi kutoka Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma, na tuko hapa tunashiriki katika maonyesho haya ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba, na tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha watumishi katika utumishi wa umma pamoja na wananchi kwa ujumla kwamba namna ambavyo waajiri, mamlaka za ajira na mamlaka za ajira na mamlaka za nidhamu zinavyotakiwa kuzingatia taratibu za masuala ya ajira na masuala ya kinidhamu, kwamba mtumishi anapochukuliwa hatua za kinidhamu anapaswa kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, ili kuhakikisha kwamba taasisi zetu za umma zinatenda haki, kwamba mtumishi anaweza akawa amekosa, lakini katika kukosa kwake achukuliwe hatua kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, na basi ili haki iweze kutendeka na ili misingi ile ya haki za asili iweze kuonekana. Misingi ya haki ya asili ni kwamba mtumishi huyu anachukuliwa hatua za kinidhamu anapaswa kujitetea katika mashtaka ambayo anashtakiwa nayo, lakini vile vile anapaswa kuhojiwa ili uweze kujua mashtaka ambayo anashtakiwa nayo, je, kuna ukweli katika makosa aliyofanya. Kwa hiyo baada ya hapo basi atapatiwa uamuzi na haki itatolewa. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kuelimisha waajiri, mamlaka za nidhamu pamoja na mamlaka za ajira kwamba wanatakiwa kuendesha mashauri haya kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Lakini vile vile katika masuala ya ajira tuko hapa kuelekeza waajiri namna bora ya kusimamia sheria, kanuni na taratibu na kuhakikisha kwamba masuala yote ya ajira yanaendeshwa kwa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa katika utumishi wa umma. Mfano, mtumishi anatakiwa kupata stahiki zake, basi apate stahiki zake. Mtumishi anapoajiriwa basi aajiriwe kwa kufuata vigezo ambavyo vinatakiwa. Mtumishi huyu awe na uwezo na awe na taaluma na awe na sifa ambazo zinakubalika. Lakini vile vile mtumishi huyu anatakiwa aendelezwe, apatiwe mafunzo na vile vile haki zote ambazo zinatakiwa zifanyike. Kwa hiyo tuko hapa kuwaelekeza watumishi wote pamoja na waajiriwa kwamba masuala ya haki na wajibu katika uendeshaji wa utumishi wa umma yanapaswa kuzingatiwa kwa ukamilifu wake. Asanteni sana na karibuni sana katika banda hili la Tume ya Utumishi wa Umma. Jina langu kama nilivyoeleza awali ni Muhidini Muro, ni katibu msaidizi kutoka Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma. Karibuni na tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia.